Mtazamaji wa Umoja Daima TV, hapa nipo katika ofisi kuu ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini ambako vikao mbalimbali vimekuwa vikiendelea kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 38 wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Mkutano huo utafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika ukumbi wa Uhuru Lutheran Hotel. Mwenyeji wa mkutano huo ni jimbo la Karatu na nimepata nafasi ya kipekee kuzungumza na mchungaji Barikieli Panga ambaye ni mkuu wa jimbo la Karatu ili kujua kwa upande wao wameupokea vipi wenyeji huo wa mkutano wa 38 wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Unajisikiaje kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 38?
Asante mtangazaji. Ni kama ulivyosema, ninaitwa mchungaji Barikieli Panga, ni mkuu wa jimbo la Karatu KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Ni furaha yetu kwamba tangu tulipopewa wajibu ule wa kuwa mwenyeji tumeendelea kujiandaa kwa mkutano huo kwa furaha kabisa, na niseme kwa wazi kwamba yale maandalizi, yale mambo muhimu yanayohusu mkutano huo yamekamilika.
Mambo muhimu yamekamilika. Tutarajie nini kutoka Karatu kwenye mkutano huu wa 38?
Kama ambavyo inafahamika, jimbo mwenyeji linaandaa sehemu kubwa ya gharama ya utunzaji wa mkutano ule. Ndicho ninachotaka kuhakikishia kwamba kwa kweli haya maandalizi yamekamilika, na kwa hiyo tumekaa kwenye vikao mbalimbali vya kamati ya maandalizi. Leo kama ulivyoshuhudia tulikuwa na mkutano mmojawapo. Baadaye mwenyekiti wa kamati atasema, lakini mimi niseme tu kwamba yale mambo ya msingi kuhusiana na maandalizi ya mkutano huo yamekamilika.
Kutoka Karatu unakuja na timu ya watu mbalimbali, unafikiri kuwaambia nini watu wa Karatu kuhusiana na kuhudhuria mkutano huo, ama watu wote ambao wako wengine labda wako kwenye dayosisi zingine, unawaambia nini kuhusiana na mkutano huo?
Asante. Ninachotaka kuwaambia watu wa Karatu kwanza ni kuwashukuru kwa jinsi ambavyo wametumia rasilimali zao kwa ajili ya maandalizi ya kupokea mkutano huo, na kama nilivyosema pia wamefanya kwa furaha sana. Sisi tuna wajumbe wanaotoka kule, wajumbe 30, wakiwa ni wachungaji 15 na Wakristo raia 15, na wote wako wana hamu ya kushiriki mkutano huo ambao wameuandaa wao wenyewe. Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mchungaji ambaye jimbo lake limepata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa 38 wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Nipende pia kukualika mtazamaji kwamba usubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zote zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Kefa Silani.